Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tumekutana na BILLNAS leo akiwa kwenye uzinduzi wa ngoma yake mpya au ngoma yao mpya ambayo wameshirikiana na ambaye anaelekea kuwa mkewe, na mzungumzia Nandy, African Princess. BILLNAS, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Safi, uko poa?
Namshukuru Mungu si.
Hii ni ngoma yenu ya ngapi ambayo mmeshirikiana wewe na Nandy?
Hii itakuwa ya nne. Ya kwanza ilikuwa Bugana, ya pili tukafanya Dumi, ya tatu ilikuwa Party pamoja na Mr. Eazi, na hii ni ya nne. Yeah.
Okay, sawa. Kwenye hizi ngoma zote ambazo mmefanya, kuna ladha yoyote ambayo watu walikuwa wanawaambia tunatamani kuona kitu cha tofauti mkikifanya kutokana na hizi ngoma ambazo mnazifanya za kwa pamoja?
Uzuri kwamba ni aina tofauti tofauti za muziki. Kwa mfano Dumi haifanani na Bugana, Dumi haifanani na Party, Party haifanani na Bugana, na zote hizi hazifanani na Bai ambayo imetoka leo. Sababu Party inahusisha party zaidi. Bugana ilikuwa na of course ni ya mapenzi, lakini ilikuwa aina tofauti ya muziki. Dumi pia ilikuwa aina tofauti ya muziki. Kwa hiyo huwa tunafanya aina ya muziki tofauti tofauti ya.
Okay. Kipindi ambacho ulikuwa haupo karibu sana na Nandy, niseme kipindi ambacho mlikuwa hamna mahusiano yale ambayo yaliwahi kuwa au ambayo yapo sasa hivi, watu walikuwa wanatamani sana ile ladha kutoka kwenu nyinyi wawili. Zile comment ulikuwa unazipokeaje?
Of course watu wanaweza kuwa, kila mtu ana maoni kuhusiana na kitu kingine, lakini maisha yetu hayawezi kuendeshwa na maoni zaidi. So kuna wakati unaweza kuwa pamoja na mtu sio kwa sababu ya maoni ya watu au kwa sababu ya kile watu wanataka. Watu wanaweza kuwa wanataka kusikia ngoma, wanataka kusikia nini, lakini lazima kuwe na chemistry baina yenu, lazima muwe katika terms na condition ambazo mnaweza kufanya kitu kwa pamoja. Msifanye tu kwa sababu watu wanataka, msifanye tu kwa sababu watu wana kiu hiyo. Huwezi kutii kiu za wanadamu wote, huwezi kufanya kila mwanadamu anachokitaka. Kwa hiyo wakati mwingine ni mazingira ndio yanasababisha vitu vifanyike.
Okay, kwa unatuambia kwenye ngoma zote ambazo mlikuwa mnazifanya wewe na Nandy, mlikuwa mnafanya kwa makubaliano kwamba kuna mtu analipia video, kuna mtu analipia pesa ya kwenda kurekodi ama?
Yeah, of course. Bugana ilikuwa ni project yangu, kwa hivyo wakati mwingine wimbo unaweza mimi nikaanza nao baada, kwa mfano wimbo kama Party nilikuwa mimi na msanii mwingine kabisa, Nandy akaupenda, so nikamruhusu, kwa uwekezaji unakuwa baina yake.
Okay.
Of course, kwa sababu naye ana team na management yake na mimi na team na management yangu. So project kama hii ya Bai ni project ambayo iko upande wangu, uwekezaji wote naofanya mimi. Kwa project tunakubaliana. Bado hatujafanya project ya uwekezaji wa pamoja, lakini zipo project za aina hiyo ambazo kila mtu atawekeza kati yake na hata kwenye mapato tutagawana hivyo. Lakini so far ambazo tumezifanya ni kuna split sheet sawa ya rights na nini, lakini uwekezaji unafanyika baada ya kukubaliana kwamba bana, hii Dumi labda yeye ameipenda zaidi, kwa hiyo itakuwa kwako. Unajua ni kama kutoa mfuko huku kuingiza mfuko huku. Kwa hiyo tunajua vile ambavyo tunafanya.
Kwa kwenye hii ngoma ya Bai ambayo umefanya wewe na Nandy, kuna kiasi kidogo cha pesa ambacho umempatia Nandy kwa ajili ya kurekodi hii ngoma, ama ndo mpaka project itakapokuwa viral zaidi ndo malipo yatakapopatikana mtagawana?
Of course malipo yake anapata wala sio ni kwa sababu siku hizi system iko wazi. Kwa hiyo kwenye ile split sheet pale inasema percentage zake ni ngapi, kila kitu. In case hata kama siku hatuko pamoja, bado yeye ataweza kuingiziwa amount yake kama project zingine ambazo tumefanya. Kwa hiyo kuna hela ambayo huwa anaingiziwa kadri kazi inavyozidi kufanya kote kwenye mauzo, platform zote na yeah.
Okay. Swala la Nandy kuficha ujauzito wake, kutokuweka wazi, kila anapouliza kuhusiana na swala la ujauzito anaficha, ulilipokeaje?
Yeah, kila kitu kina sababu. Huwezi tu kuamka asubuhi kusema, na sio kila mtu anaelezea kitu alichokuwa nacho au anachokipitia kwa nafasi yake. Of course mashabiki huwa wanataka kujua kila kinachoendelea kwenye maisha yake, lakini naye ni mwanadamu, ana uhuru wa kuamua kusema kile anachojisikia kusema, kitu gani kiwe kwa watu, kitu gani watu wasikifahamu kuhusiana na yeye. Hayo ni maamuzi yake binafsi kabisa, bila yani katiba inaruhusu, mazingira yanaruhusu, na yeah, hayo ni maamuzi yake binafsi na alikuwa sahihi sana.
Kwa ulikuwa unamuunga mkono kila muda ambapo anafanya interview anasema mimi sina mimba?
Yeah, sana. Mimi pia hata sasa hivi sio mimi sipendi sana hiyo watu hii ni family matters na nini, si ni wasanii na nini, lakini kuna vitu vingine tunaweza tukavikeep kwa ajili yetu na kwa mustakabali mzima wa familia yetu na ustawi wa familia.
Okay. Sawa. For the first time uliwahi picha au kuonyesha picha, kusend picha kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, ukiwa umebeba mtoto, ilikuwa ni kama 40 hivi sikosei. Na lile swala lilikuja, watu waliwahi kukuuliza kuhusiana na ule mtoto ni mtoto wa nani na nini, ukagoma kuzungumza chochote kuhusiana na ule mtoto. Tuwekee wazi hapa, baada ya Nandy sasa hivi ni mama baby, mama mtoto wako ambaye anakaribia kuzaliwa siku sio nyingi, lakini pia pale wakati unafanya utambulisho wa ngoma yako ulisema kuwa Nandy ana mtoto wako wa kwanza. Yule alikuwa mtoto wa nani na huyu imekuwaje useme ni wa kwanza wakati yule pale inasemekana kuwa ni mtoto wako ulizaa na mtu wa nje ambaye sio star, hana ustar wowote?
Tumalize harusi, mengine tutazungumza baada ya hapo. Tumalize na harusi kwanza. Ya projects ziko nyingi. Na huyu mtoto tunamzungumzia yupo, of course, yani yupo. Yeah, kwa hiyo ipo bado nini. Juzi kwa birthday yake ametimiza mwaka mmoja. So sasa hivi twende na harusi. Tuna wimbo mpya unaitwa Bye. Kwa hiyo mengine bado tuna nafasi za kukutana, tutajadili mengi zaidi. Yeah.
Tumejipangaje kwenye harusi yetu?
Kwa kiasi tulichobarikiwa. Yeah. Hatujajipanga sana, hatujajipanga kidogo, tumejipanga kwa kiasi tulichobarikiwa. Na kwa bahati nzuri wapo watu wetu wengi, marafiki zetu, jamaa wamekuwa mstari wa mbele kutusupport kwenye shughuli yetu. Kwa hiyo kila mtu ambavyo ametusupport na anaendelea kusupport kuelekea kwenye shughuli yetu rasmi, ikiwemo Clouds Media Group, ndugu jamaa na marafiki zangu, kuanzia ambao nimesoma nao shule, ambao nafanya nao biashara, ambao tumekutana hivi karibuni. Kuna watu wengi sana wametuunga mkono kwenye jambo hili. Kwa hiyo sisi mimi kama mpaka naamua kuoa nilikuwa nimejipanga kwa kiasi changu, lakini pia marafiki na jamaa wamenionyesha upendo kiasi kwamba tumejipanga zaidi kwa kadri tulivyobarikiwa. Yeah.
Okay. Kwa hiyo tutegemee zile harusi tatu ambazo Steve alikuwa anazizungumzia.
Harusi huwa ni moja.
Yes.
Sherehe zinaweza kuwa tatu, zinaweza kuwa 10, zinaweza kuwa 5, lakini harusi huwa ni moja.
Oh.
Sherehe zinaweza kuwa nyingi kwa kadri tutakavyoamua kufanya sherehe, lakini harusi kabisa, ndoa huwa ni moja ambayo itafungwa kanisani.
Kwa hiyo tuzitegemee kuwa tatu zile ambazo alituambia Steve.
Itafanyika kadri tutakavyobarikiwa. Zinaweza zikawa zaidi ya tatu, zinaweza kuwa tatu, kwa sababu hata hivyo sherehe zimeshaanza.
Okay.
Tumekuwa na sherehe mbili zimepita, kuna sherehe zingine zinaendelea, kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Kwenye ujauzito ukiangalia, kwenye ujauzito kuna vitu vingi vinatokea, labda mwanamke wako anakuwa kisirani na nini. Ni kitu gani unakichukia sana kipindi Nandy alivyokuwa na mimba changa?
She's very okay. Yeah. Mwanzo tu zilikuwa mood swings za kawaida sana, lakini she's very okay. Yani namshukuru Mungu of course, yani hakuna kitu chochote kikubwa kilichobadilika. Ufanyaji wake wa kazi bado ana energy, ana potential. Tunafanya vitu kama kawaida, ushirikiano, hajawahi kuteka advantage kwamba sasa hivi ni mjamzito kuna kitu hiki akatega, kuna kitu hiki. Vile vile, yani maisha yameendelea kama ambavyo yanaendelea siku zote. Yeah.
Okay. Wala wanasema kwa BILLNAS kafuata pesa kwa Nandy, unawaambiaje?
Nandy ni benki. Mimi sina cha kumwambia mtu yote anayosema chochote kwa sababu ni kila mtu ana uhuru wa kusema kile anachofikiri kwa namna yake. Na of course kwa sababu mtu akiona Nandy ana pesa sana, that means yeye ni maskini sana. Mimi sijawahi kuona Nandy kama ana pesa sana. Yeah, kwa mtu yote ambaye anafika namna hiyo, kama imefika level unamuona mtu kama Nandy ni tajiri sana, ana pesa sana kiasi kwamba mimi naweza kufanya kuacha vitu vyote kupata pesa kwake. Tunaanzia hapo, yani mjadala unaanzia hapo. Kama wewe unaliona hivyo, hiyo ni shida yako na level yako ya kipato. Kwa hiyo sio shida yangu mimi. Yeah, mimi sijawahi kumuona Nandy kama tajiri, sijawahi kumuona kama watu wengine wanamuona, sijawahi kuiona hiyo. Yeah.
Okay, sawa.
Hivi baada ya harusi na vitu vyote kumalizika, unatamani kuwa na familia namna gani?
Nitakaobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Familia ni familia, sisi tunapanga, Mungu naye anapanga. Kwa hiyo hizo zote ni baraka na mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo natamani kuwa na familia ambayo Mwenyezi Mungu ataibariki kwa kadri tutakavyobarikiwa. Yeah.
Baada ya kuoa kumekuwa na sasa hivi taswira nyingi sana kwenye jamii kwamba mwanaume hawezi kutulia na mwanamke mmoja, na wanaume tumejaliwa tamaa. Wewe kwa upande wako imekaaje? Tutegemee utaongeza mke wa pili baadaye?
Mimi ni Mkristo, mpaka naenda kanisani, ninajua ninachokifanya na najua kitu gani nakihitaji katika maisha. Kwa hiyo ndoa yangu ni ya Kikristo, itabaki ndoa moja, ni ndoa yangu ya kwanza na naamini ndio itakuwa ndoa yangu ya mwisho. Hivyo ndivyo maandiko yetu na vitabu vyetu vitakatifu vinavyotufundisha kwa imani yangu ya Kikristo. Kwa hiyo nikisimama na imani, nikisimama kama William BILLNAS, nitakuwa na ndoa moja, nitakuwa na mahusiano na mwanamke huyu mmoja ambaye nimeamua kuwa naye. Yeah.
Tulifahamu hili la mwisho na uhakika. BILLNAS anakaa kwa Nandy au Nandy anakaa kwa BILLNAS?
Kila mtu anaishi kwake.
Yeah.
Na baada ya ndoa
Ataishi kwangu.
watu wanasema BILLNAS anaonekana sana nyumbani kwa Nandy.
Unapafahamu kwake? Unajuaje kama ni kwake? Labda kuna kitu unafahamu kuhusiana na kwake. Mimi si wewe unapafahamu kwake? Eh? Unapafahamu? Ni wapi?
Tuambie bwana, BILLNAS kweli?
Mimi wewe ndio unaniambia hivyo.
Lakini uendagi kule kabisa.
Kutembeleana kupo, kutembeleana kupo.
Okay.
Yule ni mwanamke wangu, anaweza kunitembelea, anaweza kumtembelea.
Sawa.
Baadaye kwenye maisha ikitokea Bill